Habari za wakati huu watazamaji wa Temeke Yetu TV, kipindi hewani ni Jukwaa la Mzee Mshauri, na siku ya leo tumekutana na Mzee Mshauri, tutaenda kumfahamu kiundani zaidi. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Habari ya saizi mzee wangu?
Nzuri, habari za kazi?
Ah, salama. Kabla ya yote tunaweza kukufahamu, unaweza ukajitambulisha?
Mimi naitwa Venant Mrope.
Ndio.
Ni mkazi wa kata ya Kivule, mtaa wa Magole A, shina namba 9.
Ndio.
Ndiko ninakoishi kwa sasa.
Na katika Magole Heri huko Kivule, kitu gani ambacho unadili nacho au unajishughulisha na nini?
Mimi shughuli zangu kubwa, mimi ni fundi carpenter. Mimi ni fundi carpenter, yaani ni fundi seremala. Ndio shughuli zangu hasa ninazodili nazo katika maisha yangu yote.
Tulikuwa tunaona unavuma sana katika mitandao ya kijamii kutoa ushauri kaza kaza, klabu mbalimbali, na katika kijamii pia ulikuwa unatoa ushauri. Labda tukianzia hapo, kitu gani ambacho kilikuvutia ama kilikufanya ufanye shughuli hiyo?
Mimi sijavutiwa, labda ilivutia, labda nifanye shughuli hii au hii shughuli nimependa kuifanya au namna gani. Hiki ni kitu tu kipo ndani yangu. Yaani nikiona kwa mfano watu wanagombana au kuna tatizo fulani nini, mimi mwenyewe tu najisikia tu pale nataka kuwauliza kuna tatizo gani, baadaye wanawatengeneza na waweka sawa. Sasa hii hali ilikwenda, baadaye watu wenyewe wakawa wameona kwamba nina kitu fulani. Kwa hiyo kama kunatokea tatizo, vijana wanakuja, mzee bwana, kuna tatizo hili na hili na hili, vipi hapa, kama linaruhusu biashara, kama linaruhusu labda umegombana au maisha, basi huwa namfahamisha bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Baadaye naona wanazidi kuja tu, hata katika jamii, vijana kwenye ndoa wanakuja, mzee tuna tatizo hili hili. Basi kaenda mpaka ndio jina Mzee Ushauri, na mimi nimelipokea sababu sio jina baya.
Na labda katika shughuli zako hizo za kufanya ushauri kaza kaza kijamii, hasa hasa malalamiko gani ya kijamii unayapokea?
Malalamiko ya kijamii ninayopokea mara nyingi ni masuala ya ndoa. Watu wanapishana Kiswahili, watu wanashindwa kuelewana, watu wanagombana. Basi mmoja anaweza akaja, bwana mzee, mimi kwenye nyumba yangu kuna matatizo na mke wangu, kuna hili hili. Mara nyingi napata kesi hizo sana.
Na tukienda kuangalia au kuangazia katika kesi ya ndoa, labda unasuluhisha kwa mfumo upi?
Unajua, katika ndoa kuna mambo mengi katika mahusiano, kama unavyojua ndugu mtangazaji, mahusiano au ndoa ni maisha ya kudumu kati ya mke na mume. Kwa hiyo inapotokea umefeli kwenye mahusiano, basi ujue maisha yako kidogo yatakuwa na mtihani. Izingatia kwamba ndoa ni maisha. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza wanapokuja kwangu, ninaanza kutaka kujua wamekutana kutana vipi, vyanzo vyao. Kuna wengine wanakutana baa, wengine wanakutana hivi, wanakutana hivi. Yaani nataka kujua wamekutana vipi, alafu nataka kuelewa misingi yao. Najua kila mtu ana misingi yake, kuna mambo matatizo ya malezi, kuna nini. Kwa hiyo nikishajua tu pale naelewa kabisa kwamba hapa tatizo liko sehemu fulani, na waweka sawa, wanarudi wanaendelea na maisha yao. Baadaye wanakuja wananishukuru, bwana mzee, tunashukuru, asante umetusaidia na nini. Mwingine anakuja sana kuambia, bwana mimi mzee, bwana mimi nataka wewe uwe niishi na wewe kama baba yangu mzazi. Nampokea, nakuwa naye, namuweka mmoja wa familia yangu na tunaishi. Hiyo ndio iko nyingi tu, mara nyingi inatokea hivyo.
Labda katika hiyo kipaji chako au kipawa chako ulichopewa, swala zima la ushauri, kinani gani ambayo unaipata? Labda tuseme kiinua mgongo chochote ambacho unaweza unakipata ama inakuwaje?
Mpaka sasa hivi kwa kweli haijatokea, naona haijatokea na sijaweka bado kuwa labda niwe na wachaji watu eti umekuja hapa na shauri lako basi toa labda 2000, 3000 au 10,000. Hapana, ile heshima tu wanayonipa na kuniamini, kwa sababu unapopewa heshima hii unatakiwa ujue kutunza siri za watu, kwa sababu unagusa maisha ya watu, unagusa ndoa za watu. Kwa hiyo watu wakishajua kwamba siri zao wakipeleka kwako unazihifadhi, unaheshimu yale matatizo yao, ile kwangu mimi inatosha.
Na katika hiyo shughuli zako ya kuwashauri jamii, kuwashauri watu, kuna changamoto pia. Changamoto hipi ambazo unazikutana nazo?
Changamoto zipo. Hakuna jambo lolote la kijamii ambalo halina changamoto. Unaweza kumshauri mtu kitu kwa faida yake, lakini yeye mwenyewe kwa mtazamo wake anaona labda wewe umemtetea mtu fulani au umemtetea mwenzake. Baadaye anaweza katoka mzee, baadaye oh, mzee yule anafanya hivi anafanya hivi. Unaona bwana, hiyo mara nyingi inatokea kwa sababu mtu anapoleta malalamiko yake anategemea yeye umpe haki yeye, kwa sababu yeye ametangulia kuja kwangu, basi bwana mimi mzee amenifanya hivi amenifanya hivi. Kumbe anaweza kuja kwako, yeye ndio chanzo cha matatizo. Sasa utakapomwambia bwana wewe umefanya 1 2 3, kidogo pale inakuwa mtihani. Na mimi najitahidi sana kuzungumza, hata kama amekosa, itabidi nitumie hekima na busara ili aondoke pale akiwa amenyooka.
Labda katika usuluhishaji wako wa mambo yako ya kusuluhisha, labda unaweza kutuambia changamoto, yani kwa familia fulani ilikuja, historia yake ilikuwa vipi, ilikuumiza kichwa sana, ilikuwa kwa vipi?
Kuna tatizo lilitokea kwa siku za nyuma kidogo, lilitikisa hata eneo letu hili. Kuna mtu jamaa walikuwa marafiki, akamchukua mtu rafiki yake nyumbani, bwana njoo nyumbani rafiki yangu, anamuonyesha huyu shemeji yako na nini. Baadaye yule rafiki akafanya mapinduzi, akamtorosha yule mwanamke, yani akaharibu ndoa ya rafiki yake, akamtorosha, hatimaye akampa mimba, akazaa naye mtoto. Yule mwanamke alidai talaka kwa nguvu zote, na jamaa alitoa talaka bila kujua kwamba talaka hii anaitoa huyu mwanamke anakwenda kuishi na rafiki yake. Baadaye ikaja ikaonekana kweli jamaa ametoa talaka kwa shinikizo la mke, kumbe anaishi na rafiki yake mpenzi. Ile ilitisha, ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo ilienda kwa viongozi, viongozi wakasema bora tuwaite wazee. Sasa katika mwito wa wazee mimi nilikuwa mmoja wapo, na katika wazee waliowaita wazee, mzee mwenye umri mdogo nilikuwa mimi. Lakini kwa kuwa nimefika kwenye age ya uzee, basi niliitwa, na kwa kuwa wanajua kabisa kwamba mzee kidogo ana vitu, wakaniita. Kesi ilikuwa ngumu sana, kwa sababu wengine walikuwa wanataka waamue ile kesi kwa wao walivyoona, kwa sababu ilitia hasira, ilitia jazba, ilitia stress. Kwa hiyo tulipofika sehemu pale kwa mjumbe tukaongea, watu wakaongea wakaongea, mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuongea. Kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyonisaidia, kaongea, nikawahoji, nikawaeleza na jopo zima nikalifahamisha kwamba bwana, hapa tunatakiwa hawa watu wakubaliane kwa sababu madhali imeshatokea hivi nini. Nilisuluhisha na nilipongezwa sana, lakini ilikuwa sio kazi ya mchezo, kwa sababu kuwakutanisha watu ambao wamefanyana uhasama wa hali ya juu kama ule mpaka wakapoa wakawa vizuri, ilikuwa ni kazi ngumu, lakini ile ndio ilinipa jina.
Mzee Mshauri, umeeleza kwa kijuujuu kwamba njia ambazo ulitumia kusuluhisha huo ugomvi, labda kiundani kabisa, labda ulitumia njia zipi eh? Ulitumia ujuzi wako upi eh? Tujue kijui, ili nayo hata mtazamaji ikitokea siku anaweza katatua mwenyewe asipokuja kwako ama kwenda kwa mshauri mtu mwingine.
Unajua, kutoa shauri kunatokana na lalamiko lenyewe.
Ndio.
Lalamiko lenyewe, huyu analalamika kitu gani, au ameshtaki kitu gani, au anataka kitu gani.
Unajua yule mwanamke na huyu jamaa ambaye amemnyang'anya mwenzake mwanamke, ilikuwa huyu bwana alivyotoa talaka alimwachia kuishi yule mwanamke, alimwachia yule mwanamke kuishi kwenye kile chumba. Kwa hiyo na yule mwanamume rafiki yake akawa anakuja kulala pale kwenye chumba cha rafiki yake kwa rafiki yake. Sasa kile kitendo yule rafiki yake yule kilimuuma sana. Kwa hiyo malalamiko yake alichokitaka yeye, alichokosea, alikuja kumlalamikia rafiki yake kwamba anahitaji kuchukua kitanda, apewe kile kitanda wanacholalia na baadhi ya vitu vingine. Yaani alikwenda kumshtaki yule rafiki yake. Sasa ile pale alikosea yule bwana, naona bwana, kwa sababu yule amekaribishwa tu mle ndani, njoo ulale au ishi hapa, hakuna shida yoyote na nini, kama kitanda na vitu vingine amevikuta.
Ndio.
Yeye alitakiwa yeye kama yeye baada ya kutoa talaka wanaishi kwenye chumba kimoja, basi yule mwanamke angeondoka pale, au kama ameondoka na ameviacha vitu pale, ilibidi vitu yule ameviacha amemwachia mwanamke. Lakini yeye alivyoona mwanamume yuko pale, akamshtaki yule mwanamume ampe vile vitu, wakati vile vitu sio vya yule mwanamume. Kwa hiyo mimi nilichomwambia kwamba bwana, hapa wewe madhali umeamua kuondoka kwenye kile chumba na umekubali kuliachia hili swala, basi hili swala tulifanye, wewe umeliacha na umelisamehe, mwachie Mwenyezi Mungu. Haya mambo yanatokea duniani na majibu yatapatikana. Na yule kijana alimchukulia mwanamke, nilimwambia kwamba bwana, usione kama wewe umekuwa jasiri sana au rijali sana au mwanamume bora sana. Jua kabisa hiki kitendo ulichokifanya baadaye kitarudi. Kitarudi, naweza kukukuta tena huyu huyu mwanamke uliyemchukua, ikiwa ameweza kuondoka kwa mumewe akaja kwako, atashindwaje kuondoka kwako akaja kwa mtu mwingine?
Ndio.
Na kwa kuwa yule aliyemchukulia mkewe, mke mwenzake alikuwepo na mke wake pale, na mke wake naye akawa na malalamiko yake, nikamwambia bwana, haya masuala mengine sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, inabidi turudi kwa Mwenyezi Mungu. Kama imetokea hii kitu umeamua kusameheana, basi pande zote tatu watu wasameheane. Yule aliyechukua mke kwa mwenzake, mkewe naye alikuja juu, nikamwambia mama, samehe mume wako, angalia anayokwenda mbele, tuangalie maisha yajayo. Lakini tukisema tulumbane sana wakati tatizo limeshatokea, maji yameshamwagika, hatuna jinsi. Na wewe bwana, kuhusu vifaa, kuhusu vitanda na nini, ili sio shauri la kumshtaki huyu jamaa. Ili ilikuwa ni mke wako tu, mwambie bwana, mimi nakuja kuchukua vitu vyangu, wewe utabaki na bwana wako, kama kununua vipya mtanunua vipya. Kwa hiyo jopo zima lisema sawa, maamuzi yaliyotumika sio mabaya, ni maamuzi sahihi. Kwa hiyo tukaishia pale, watu wakapeana mikono, wakaondoka na maisha yakaendelea pale, japokuwa kila mtu au yule aliyochukuliwa mke alikuwa na tatizo fulani ndani ya nafsi yake na nini, lakini mara kwa mara mimi nilikuwa namsihi sana, na bahati nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jamaa amerudi nyumbani, ameoa mke mwingine, anaishi maisha yanaendelea. Lakini ilikuwa si kazi ndogo,
Kwa kazi kubwa sana.
Ilikuwa kazi kubwa.
Mzee Mshauri, kwa kumalizia, nimepata swali hapa kutoka kwa ndugu mtazamaji, anasema kwamba endapo ikatokea kama mwanaume kafumaniwa na mke wake, kesi kama hii unaisolve vipi? Yaani mwanaume kafumaniwa na mke wake, kesi kama hii imekuja kwako, wewe unaisolve vipi kama mzee mshauri?
Kwanza nawaita wote wawili, nataka kujua maisha yao ndani ya nyumba yao wanaishi vipi, kwa sababu hapa panaweza pakatokea matatizo mara mbili, kwa mwanamke na kwa mwanamume, kwa sababu mwanamume ameoa mkewe, nampenda, anamjali, anamtunza. Kwa nini atoke nje? Sababu ni zipi? Inawezekana kuna tatizo ndani ya nyumba. Unajua sisi wanaume mara nyingi tunapenda sana kujaliwa. Mwanamume anataka mtu akujali, akuthamini, kwa sababu wewe si ndio kichwa ndani ya nyumba. Lakini kukitokea tatizo, wanaume sio wasemaji, sio waongeaji sana. Kukosekana furaha, mwanamume anatafuta furaha sehemu nyingine.
Kwa hiyo lazima utizame pale kuna nini, pengine mama amemkwaza yule, au pengine ni tabia tu ya mtu mwenyewe kwamba hata kama anafanyiwa mambo gani basi anakuwa na tabia ya kutoka tu nje. Kuna wanaume wengine wapo hivyo.
Ndio.
Mtu anapewa mahaba, anapewa mapenzi, anapewa lugha nzuri, anafanywa nini, lakini bado kwa kuwa ile tabia yake ipo kwenye damu. Kwa sababu lazima ujue ndugu mtangazaji kwamba hizi familia au sisi binadamu tumetoka maeneo tofauti. Kuna familia nyingine asili yao ni wahuni tu, ni malaya tu. Kuna familia nyingine asili yao watu hawaolewi. Kuna familia nyingine watu wezi tu. Kuna familia nyingine watu ni wacha Mungu. Na lazima ujue kwamba kuna familia nyingine watu hawaolewi. Na katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuna watu asili yao sio mume. Kuna mwanamke mwingine sio mke, lakini ana bahati ya kuolewa. Lakini namna ya kuishi ndani na mke wake au na mume wake inakuwa shida. Kwa hiyo mimi naangalia, natafuta namna gani, kosa liko wapi, na nawaelekeza namna ya kuishi, kwa sababu ndoa za siku hizi vijana wanakutana sehemu wanachukuana tu barabarani.